Amen. Mpendwa msikilizaji wangu mahali popote ulipo, siku ya leo nataka tujifundishe somo linaloitwa kusaliwa kwa Bwana Yesu Kristo, na somo letu linatoka katika kitabu cha Mathayo 1:18 hadi 21. Na pia katika somo letu tutaweza kujifundisha sababu 10 kwa nini Yesu alizaliwa. Tusome neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo 1:18 hadi 21. Biblia imeandikwa, kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alikuwa ameposwa na Yusufu, lakini kabla ya ndoa yao, Mariamu akiwa bado bikira alipatikana na mimba ya uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa kuwa Yusufu alikuwa ni mtu mwema, hakutaka kumwaibisha mchumba wake Mariamu hadharani. Kwa hiyo aliamua kuvunja uchumba huo kwa siri. Lakini alipokuwa bado anawaza juu ya jambo hilo, malaika wa Bwana akamtokea katika ndoto akasema, Yusufu mwana wa Daudi, usisite kumuoa Mariamu mchumba wako, kwa maana mimba alionayo ameipata kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. 21. Naye atazaa mtoto wa kiume, naye ataitwa jina lake Yesu, kwa maana yeye ndiye atakayewakomboa watu kutoka kwa dhambi zao. Mpendwa msikilizaji, katika somo la leo linaitwa kusaliwa kwa Bwana Yesu Kristo. Ninajua majira haya ni majira ambao dunia nzima inakumbuka, inasherekea kusaliwa kwa Bwana Yesu inapokuwa imetimia mwezi wa 12 au inapofika majira haya ni majira ya mwisho wa mwaka ambao dunia nzima Wakristo na wasio wa Kristo wanashuhudia na wanasherekea kusaliwa kwa Bwana Yesu Kristo duniani. Ningetaka niweze kuongea mambo 10 kwa nini Yesu Kristo alisaliwa, lakini ningetaka uelewe vizuri jambo hili ya kwamba mimba ya Yesu Kristo au mimba ya Mariamu haikuwa ya mwanaume, ilikuwa ni mimba ya Mungu mwenyewe, ilikuwa ni mimba ya Roho Mtakatifu. Ile ni mbegu isiyoharibika. Na hivyo Mariamu hakupokea mimba kwa mbegu inayoharibika, alipokea mimba kwa mbegu isiyoharibika, ambayo mbegu hiyo inaitwa Roho Mtakatifu. Na Biblia imeandikwa ya kwamba Mariamu alikuwa amechumbiwa na Yusufu, alionekana na ujauzito, na ujauzito wake ulikuwa si wa mwanaume, bali ujauzito wake ulikuwa ni wa Roho Mtakatifu. Mpendo msikilizaji wangu, amini usiamini, ni tukio la kihistoria katika dunia hii, mtu kuonekana ana ujauzito na ajarara bado na mwanaume. Mariamu alikuwa ni bikira. Mariamu alikuwa hajajua mwanaume bado, na hata Yusufu alipogundua mchumba wake ana ujauzito, alitaka kumwacha kwa siri, kwa sababu Yusufu alikuwa ni mtu alikuwa na heshima, hivyo alitaka kumkimbia, hivyo alitaka kumwacha, hivyo alitaka asije akaonekana katika aibu hiyo. Lakini malaika akamtokea Yusufu akamwambia katika ndoto, usimwache Mariamu kwa kuwa mimba yake siyo ya kawaida, mimba yake ni ya uwezo wa Roho Mtakatifu. Mpendwa msikilizaji, neno la Mungu limesema akaonekana na ujauzito, na ujauzito ule ulikuwa wa Roho Mtakatifu. Na malaika akamwambia Mariamu, atazaa mwana ataitwa Yesu Kristo, kwa kuwa huyu ndiye atakayekomboa watu wake na dhambi. Kumbe kusudi la Yesu kusaliwa duniani ni kutuokoa na dhambi, ni kutuokoa na dhambi zetu, ni kutufutia dhambi zetu. Sasa nitakupa sababu 10 au nitakufundisha sababu 10 kwa nini Yesu Kristo alizaliwa, na ni kwa nini Yesu Kristo hakutenda dhambi, na ni kwa nini Wakristo wanaamini Yesu Kristo, na ni kwa nini tunasema Yesu ni Bwana, na ni kwa nini tunasema Yesu Kristo ni Bwana Na Mwokozi wa maisha yetu. Endelea kusikiliza awamu ya pili na utapata sababu 10 kwa nini Yesu Kristo alizaliwa hapa duniani. Na unapoenda kusikiliza awamu ya pili ya kipindi hiki, tafakari neno la Mungu kwa kitabu cha Yohana Mtakatifu 3:16 inaosema, na jinsi Mungu alipopenda ulimwengu alimtoa mwana wa pekee ili kila mtu atakayemwamini asipotee. Ambao huyo mwana wa pekee ndio nazungumzia habari yake, anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Tukutane awamu ya pili katika kipindi hiki. Amen.